Mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka mwingine 2023 ambao amenipa neema niweze kuingia, na naamini ni kwa sababu ya kusudi lake la milele ambalo alitaka nilifanya nikiwa duniani. Lakini pia nizidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya kitabu hiki ambacho kimekamilika, na sasa kama ambavyo naona kiko tayari katika mifumo yote ya soft copy na hard copy, na unaweza ukakipata. Kiujumla niseme jambo moja kwamba mimi kama mimi huwa najiuliza maswali mengi ya kwa nini Mungu aliniokoa na mazingira mbalimbali niliyopita. Nasema hapana, nadhani nilikuwa mjumbe wa kupeleleza na kuleta taarifa za kile ambacho kipo kule, ili yeyote anayekisikia na anavyokisikia ajue kiko kwa picha au kwa sura gani au kwa sura ipi, kwa sababu always wanadamu tunachanganywa au kuchanganyikiwa kwa taarifa. Taarifa fulani mtu anaweza kuletea mamako amefariki, hata kama ni ya uongo, unasema kweli, ndiyo kweli amefariki kweli kabisa, ona message hapa. Kwa hiyo taarifa hiyo tu inaweza ikamvuruga mtu. Na taarifa fulani umepata kazi mpya, unasema kweli, unasema kweli, ona message hapa, nimepata kazi. Kwa hiyo huwa tunavurugwa na pia tunaweza kukaa sawa kwa taarifa. Taarifa zina uwezo wa kumvuruga mtu, taarifa zina uwezo wa kumweka sawa kwenye hali aliyotakiwa. Kwa maana hiyo basi, na mimi nimekuja nikuletee taarifa ambazo lengo na nia yake ni kusababisha uelewa mpana juu ya sisi wanadamu tukoje. Biblia hii yote na Mungu kusudio lake kabisa ni mwanadamu aishi duniani kwa raha ya kiwango cha juu kuliko raha nyingine zote. Hiyo ndo lengo la Biblia. Kwa hiyo hata taarifa ambazo ungetakiwa uzisikie sana ni taarifa zitakazopelekea upate raha, sio utabiriwe sana. Ujue ufanye nini, uishije ili upate raha. Yaani ujue nikanyage wapi, nipite wapi, uwe na maarifa, uwe na maarifa, uwe na ujuzi, uwe na ufahamu ya kwamba hapa nikikamata pana majuto, hapa nikikanyaga pana kuumia, hapa nikikanyaga pana kuungua, hapa nikikanyaga pana raha, pana tija. Sasa taarifa hizo ni taarifa za muhimu sana kuliko taarifa nyingine zote. Ni taarifa za muhimu kuliko kutabiriwa. Yaani kama kuna taarifa ungekuwa unazitafuta, ni taarifa za kujua nifanye nini, hiki ndicho sahihi, hiki ndicho nikikishika, nikikomalia, nikitia mkazo ndo nimeshika sahihi. Kuna vitu ambavyo wanadamu wanakomalia, wanakimbizana navyo na wanaona vinatija ndani, vina faida. Lakini mimi ningependa niwe ni mtu ambaye nakuja hata kama ni mara chache, lakini niwe nakuja kukuambia mara kadha wa kadha, kwa sababu unaweza ukawa sio mhusika moja kwa moja wewe, lakini unaweza ukawa una namna mbalimbali za kuhusika. Nimekuwa nikijiuliza swali hili ambalo na nasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo nitakavyokuwa naendelea kurusha kwenye chaneli yangu vitapelekea hata wazungu wanaoweka hizi channel na hii mitandao waniondoe au wanifutilie mbali kabisa. Lakini kuna jambo hili ambalo nimejiuliza sana kwamba mzungu au mchina anatengeneza dawa au kiambato cha kumfanya Mwafrika fulani awe na makalio makubwa, lakini mbona mzungu au mchina mwenyewe hana hayo? Najiuliza swali, sisi wametuweka kwenye kundi gani? Wametuweka kwenye kundi gani? Ni mbwa tunaofikiria kuzini tu? Ni ng'ombe? Ni mbuzi? Au wametuweka kwenye kundi gani? Hivi huyu mwanadamu sasa ambaye labda tufanye anatumia hizo, hivi anakuwa ni mtu kweli? Alafu upande wa pili tufanye sasa, kwa sababu always anatumia akitegemea kuna kijana, kuna mwanaume atavutiwa. Na turudi upande wa pili, hivi na kijana au mwanaume anayekuwa anavutiwa na kitu kama hicho ambacho iwe kimeumbwa na Mungu, kimetengenezwa, anakuwa na yeye ni mtu au anakuwa ni kiumbe aina gani? Kuna wakati na tafakari na kufikiria sana kwamba Kuna level fulani tunaweza kuwepo tukashangaa kwamba Paulo aliishije bila kuoa, lakini kuna level pia tunaweza tukasogea halafu tukajiuliza kwamba watu wanakimbilia kwenye kuoa wanaona nini mle ndani? Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mzuri wa kujitazama yeye kama yeye na kuitazama fahari ya Kristo. Unajua fahari ya Kristo ukiweza kuitazama sawasawa, fahari za vitu vingine vinamezwa ndani ya fahari ya Kristo. Katika Wafilipi 3:7, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mambo yale yaliyokuwa faida, sio yaliyokuwa hasara, yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo, wa kumjua Kristo Yesu. Kwa hiyo ujue kitu kama dhambi hakina faida, kuzini hakuna faida. Yaani hata kama unanisikiliza leo na mke, hebu niambie ulivyokuwa umelala na mke wako, iwe ni mara moja, mara mbili, iwe kila siku, iwe kila baada ya wiki, iwe kila baada ya mwezi, ulishawahi faidika nini ukitoka pale? Faida ya wazi inayoonekana, ulipata fedha, uliongezeka kiroho, uliongezeka akili, yaani faida zaidi ya hayo ni kama kileo au pombe fulani ambayo hata ukinywa mtu akikuuliza ulipata nini, anakuambia tu niburudika. Hiyo burudani yenyewe iko wapi? Ilizaa nini? Baada ya kuburudika nini kilitokea kinachoonekana? Kwa sababu tunashughulika na vitu vinavyoonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Tukiwa na akili sawa sawa kabisa, tunaona kitu hicho kinachotokea hakipo, hakimo, haimo hiyo faida, haimo hata hiyo burudani. Ni uongo na udanganyifu mkubwa sana wa shetani, ambao tukiwa tuna uwezo mkubwa wa kujitazama katika uhalisia wetu. Paulo alisema vitu vilivyokuwa na faida kwake alivyohesabu kuwa hasara. Sio sisi hivi tunavyoshughulika navyo, makalio, weupe, mwanya, mweusi, ana nywele nzuri, sio anaonekana vizuri, anang'aa. Yaani hamna kitu. Ndio maana kuna mabinti wanatumia vipodozi wakiamini king'aa. Kuna vijana nitawavutia, wanavaa nguo fulani, sijui tight zina sponge, sijui yani vidawa vya kuongeza makalio, sijui kuongeza weupe. Ni upumbavu mtupu. Mimi nataka nitengeneze aina ya generation, kizazi cha watu ambacho hakitachanganya na weupe, mwanya, makalio. Yaani watu ambao wako focused na mambo yao. We ni askari wa ufalme wa Kristo. After all, kama umeokoka, we ni askari, we ni mwana ukombozi. Wewe usitazame mambo kama raia, tazama mambo kama askari. Askari hata akienda jeshini sehemu, operation ya kijeshi, unaelewa, ametokea wale ambao wanatakiwa kutekwa au kuuawa, kama ni askari wa jeshi jingine, ametokea amevua nguo zote kumtega. Askari hatakiwi kuangalia hilo. Askari anatakiwa kama ni mahali pa kuua ni kuua. Yaani askari anashughulika na kile ambacho alitakiwa akifanye pale alipoenda. Mambo yote yaliyokuwa mambo zaidi ya hayo, na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Kwa nini watu wanaona fahari katika makalio, katika mwanya? Mi nataka hata binti bwana uliye na mwanya ufike mahali, kwa maneno yangu, wewe unajiona kabisa mwanya wako si kitu, au kama ni kitu basi ni mbele ya watu wengine, lakini sio mbele ya mtu kama mimi. Si kitu kabisa cha kujivunia, si kitu cha kujivunia. Paulo anasemaje katika Galatia 6:14? Lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Hasha nisione fahari juu ya kitu chochote. Ndio maana mimi always sijawahi ona fahari juu ya nguo niliyovaa, uso nilio nao, rangi nilio nao, fedha au kitu chochote ambacho naweza kufanya. Sijawahi kuona fahari. Hasha nisione fahari juu ya kitu chochote, bali juu ya msalaba wa Kristo, ambao kwa huo nimesulubiwa na ulimwengu umesulubiwa kwangu. Fahari yako iwe ni kwa sababu umetembea katika wokovu. Fahari yako iwe ni kwa sababu umemaanisha katika Mungu, umemjua Kristo, sio katika makalio, mwanya. Hivyo ni mavi, ni ushamba tu. Mimi nikwambie kweli, hata kama kuna binti ulikuwa unatembea kujiona mimi ni mweupe, mimi ni mweupe, mavi tu, hamna kitu. Yaani kwa mfano wanavyosema makalio, mimi kwanza mtu mnene ndo namuonaga ana mzigo mkubwa sana kutembea, yani Anakuwa mzito, hawezi kuwa mwepesi, hawezi kukimbia, kuwa flexible, kuwa yani kuweza kufanikisha mambo mbalimbali. Kwa namuonaga ni mzigo, ukizungumzia weupe, yani naonaga ni kitu kero, sioni kama ni kitu yani huyu kweli atakuwa mzuri, sioni. Niseme nini basi? Wanadamu turudi kwenye original yetu. Turudi kwenye original yetu. Kuna wakati nimekwambia, kuna wakati tulikuwa tunakaa tunajiuliza, hivi Paulo aliwezaje kuishi bila kuoa? Tuna wakati tunakaa tunajiuliza, hivi wanaooa wanafaidika nini mle ndani? Kwa sababu kuna, tuseme tu kwamba kuna kuoa na kuoa, kwa sababu ni kweli wako watu wameoa, kuna watu hawajaoa. Kuna watu wameoa wanatembea na Mungu vizuri, kuna watu hawajaoa wanatembea na Mungu vizuri, lakini kuko kuoa na kuoa. Kipande kikubwa cha kunachoitwa kuoa siku hizi, kipande kikubwa cha kunakoitwa kuoa na ndoa siku hizi ni ndoano. Ni ndoano, na kwa sehemu kubwa ni kwa sababu hao watu walichokutana cha kwanza walichoangalia ni vigezo ambavyo watazini na ambavyo wataburudika, lakini kumbe hawakujua zinaa haina kitu cha nyongeza mle ndani. Walipoenda kuzini wakagundua mle ndani zinaa haina kitu cha nyongeza. Zinaa ni kama pombe, ni kama chai ukinywa au usipokunywa. Wakagundua hamna kitu cha nyongeza. Baadaye wakajikuta yani unaishi na mtu unamchukia kweli, halafu ndio mtu ambaye mmefunga zinazoitwa pingu za milele. My dear, maisha sio hayo, maisha sio hayo. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Tafuta uhalisia wa mwanadamu alikuwaje. Tafuta kuwaza, kunena, tafuta kufikiri, kwenda kwenye vilindi vya uumbaji wa Mungu na kujua Mungu aliumba kwa kusudi gani, kwa nia gani. Kwa Mungu, mimi nikwambie kitabu hiki kipo, kinapatikana kwa 10,000, soft copy, hard copy utakayopenda wewe. Lakini umndani umefunuliwa uhalisia wa mwanadamu sana sana sana. Sio sasa kuolewa, kuoa ni kitu cha kufurahia, cha kukuta mtu yuko kwenye harusi anacheka, cheka, anafurahi kabisa, tabasamu kubwa. My dear, hujaokoka, hujai hata kuokoka wewe, hujai hata kuokoka. Ndugu zetu waliookoka, iwe ni mwanaume ameoa, iwe ni binti kaolewa, huwezi ukakuta anacheka kwa sababu anaona namna mbalimbali ambazo anasema tu, Mungu nishike kwa mkono wako tu nikasimame nawe. Wokovu ni kitu cha maana cha thamani kuliko kitu kingine chochote, kuliko kitu kingine chochote chochote. Kwa Mungu, nitakurudia wakati mwingine na saa mwingine kwa klipu nyingine nikiongea na kufafanua tena na tena na tena, lakini ni fahari na burudani ya kiwango cha juu sana ukiwa ni mtu unaishi juu ya dhambi ya zinaa, umeishinda, unatembea juu yake, haikushawishi, haikuburuzi, haikuendeshi, haikupeleki kwenda kuangalia picha za uchi, kujizini. Fahari ya kiwango cha juu mno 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 mno. Kristo akupe neema hiyo na baraka hiyo kwa jitihada mbalimbali utakazofanya kusikiliza maneno yangu na kufuata yale ambayo naongea. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.